Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina Sayyidina al-Husayn وجعلنا الله من الطالبين بثأره مع ولده الإمام المهدي المنتظر عجل الله تعالى فرجه الشريف. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika kuendelea na majalisi zetu za Ashura. Leo ikiwa ni tarehe 8 ya mfungone leo ikiwa ni tarehe 9 ya mfungone, twaendelea na majalisi kama haya tukikumbuka siku hii ya Ashura, siku ambayo kwamba ni siku kubwa ambayo haiwezi kusahaulika katika historia, siku kubwa ya kihistoria ambayo yalitokea yalotokea kwa siku kama hii, kukatokea msiba mkubwa sana ambao haujawahi kutokeapo katika historia katika dunia hii. Hapakupata kushuhudiwa katika historia mfano wa matokeo haya, umwagaji wa damu, msiba wenye kuonesha utungu, wenye kutia utungu uliwashukia nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Ni msiba ambao babakisha huzuni, na hii ni atifa ya mwanadamu, huzuni ambazo hazimaliziki mpaka mwisho wa dunia, maadamu dunia iko yaendelea. Yale mambo yaliyofanyika kwenye nyumba hii ni mambo ambayo kwamba huzuni zake haziwezi kumalizika, ni mambo ambayo kwamba yachoma nyoyo kwa mambo yaliyotokea. Huzuni ni mambo ya kutia huzuni. Hunu ni upande wa atifa, lakini katika mambo yaliyofanyika Karbala tuna na madarasa yatakiwa tuyasome ndani yake, na ambapo madarasa kama haya sote tulioko katika dunia hii kutoka wakati huo mpaka yeo mpaka mwisho wa dunia, kama tulivyoambiwa kwamba kila siku ni Ashura na kila ardhi ni Karbala. Tukiyasoma ya Karbala, kila watu wataona yale yaliyokuwa katika zama zile sisi tunayo. Kila watu wataangalia ni namna gani wataweza kusimama kupambana na matatizo yao. Karbala yawafundisha kufanya nini. Katika miongoni mambo ambayo ni muhimu twayaona kuyaelezea kwa matokeo ya Ashura ni kuzungusha macho yetu kumwangalia mwanamke dori lake alolitukua mahala hapa. Mwanamke kama huyu ambao ameweza kukutanishwa katika historia ya Kiislamu, akaweza kubakiwa katika historia ya Kiislamu, akawa ni mtu wa kiajabu katika akisoma tarikhi yake, na hakuna asubutuo kukanusha dori la mwanamke huyu lalokuwa ni faal, dori lalionyeshwa kazi yake katika kisa cha Karbala. Mwanamke hafanani na wanawake. Mwanamke huyu alilelewa na akakulia katika nyumba ya wahi, nyumba ya Bwana Mtume, mahala panapoteremka elimu, mahala panapoteremka malaika.
Alikulia katika nyumba ya wilaya na imama, nyumba ya Bwana Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, akanyonya maziwa ya iman na isma. Kwa hivyo usistaajabu wakati ukimwona amesimama mwanamke huyu akishirikiana na ndugu zake wawili Imamu al-Hasan na Imamu Hussein katika jihadi zao, akithubutisha ile shakhsia yake, kuthubutishia ulimwengu na kuwathubutishia watu wote duniani. Huyu ni Zainab binti Ali bin Abi Talib, huyu ni Zainab binti Fatima az-Zahra, huyu ni Zainab ndugu yake Hasan na Hussein. Wakati kulipotokea mjadala au mbinu za Abdullah bin Abbas kumshawishi Imam Husaini alipokuwa hana budi na kutoka, alikuwa akimshawishi Imam Hussein awabakishe wanawake ikiwa ameamua kutoka sitoke nao. Kwa hivyo ikiwa amwambia, ikiwa huna budi na kutoka, usitoke na watu wako, usitoke na wake zako. Na hapa kwa Mungu sioni kwamba kuna kuaminika. Wake zako wewe waona kifo chako mbele ya macho yao. Katika maneno haya, katika kuzungumza Abdullah bin Abbas, mara asikie sauti ya mwanamke akimwambia, ya Ibn Abbas, tushiru ala sayyidina an yakhlufana hahuna, wewe wamshiria bwanetu kiongozi wetu atubakishe hapa, atuate, au yamdhiya wahda, atembee pweke tuate sisi hapa. Bal nahnu ma'ahu idh namut, sisi tutakuwa naye, tutakufa naye. Wa hal abqa zamanu lana ghaira, kwani zamani ina ilotubakishia isokuwa yeye. La nufariquhu abada, hatuwezi kuepukana naye kabisa. Hatta yaqdi Allahu ma huwa kain, mpaka Mungu ahukumu yale yatakayokuwa yawe. Usistaajabu kuyasikia haya na usistaajabu kuyasikia utakayoyasikia, kwa sababu huyu nani? Rabibatu baiti abiha, alikuwa ndiye mlezi wa ndugu zake watoto kwenye nyumba ya babake, kwenye ile nyumba ambayo kwamba yaliokuwa na hifadhi na amani, nyumba yalokumbatiwa na da'wa, ad-da'wa al-muhammadiyya, nyumba ambayo kwamba yaliweza kukamilishwa na malezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi, nyumba ambayo malezi yake ustadhi wake wa kwanza ikiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ambaye alotakharaj ala adabi ilahi, kupata mafundisho ya Mungu, kupata masafisho ya Mungu. Na ye mwenyewe akanena, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mola wangu amenifundisha adabu, amenisafisha, nami ikatengea adabu yangu, nami nikasafishika. Hapa sistamani kwa mwenye kufuata mienendo ya kihistoria kwamba baiti ya Ali bin Abi Talib yalikuwa imekusanywa riaya ya Mtume Muhammad, yalikuwa iko katika kutungwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Ni nyumba ilipata malezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi.
Uislamu walikulia kati yao hawa. Uislamu ulienea kupitia kwenye mikano yao hawa. Hawa ndio ashajaratu tahira, mti uliotahirika. Hawa ndio awwalu nasu islaman, ndio watu wa kwanza kukubali Uislamu. Hawa ndio wale almutamassikuna bihuda alquran alkarim sirran wa jaran, baloshikamana na uongofu wa Qur'ani kwa siri na kwa dhahiri. Kwa hivyo Uislamu ule uliokuwa tahara ambao wazingatiwa ndio anbalu da'wa, da'wa bora kushinda da'wa zote zalokuya duniani, na kwamba ndio adharu risala, ndio risala iliyotahirika kushinda risala zote. Mwenye kupekua katika historia ya mwanamke huyu mtukufu, yoyote atakayekupekua katika historia ya kumwangalia mwanamke huyu, hakika atastaajabu, atastaajabu kwamba sampuli za makero yaliyopatikana katika siku hii, misiba, sampuli ya misiba iliyopatikana siku hii, ya matungu yaliyopatikana siku hii, akili ya mwanadamu haiwezi kutasawar vipi mwanamke huyu aliweza kubeba haya na bila kuanguka kinafsi na bila kubabaishwa na akawa uko sawa sawa. Ni mambo ambayo kwamba hayako katika uwezo wa mwanadamu. Yale mambo yaliyofanyika si drama, ni mambo yamefanyika mbele ya macho yao. Yale yaliyofanyika mbele ya macho yao, hata mwanamume, si kila mwanamume ambao aweza kuyastahimilia aliyoyaona. Pendi zake wauawa mbele ya macho yake, nduze wauawa mbele ya macho yake, wanawe wauawa mbele ya macho yake, wana wanduze wauawa mbele ya macho yake, kisa awe uko sawa sawa bila ya kubabaika, bila ya kutolewa katika zipimo. Lakini hii ni hakika imefanyika na ni waki. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wa ajabu, aliweza kuyabeba haya kwenye uhai wake na akaweza kusimama na jihadi pamoja na ndugu ya Imam al-Hussein. Kisa cha mwanamke huyu chatitokeza na chaanda wakati alipouawa nduye na nduze na wanawe na ahli baiti kwa jumla na ansari zao. Hapa ndipo palidhihiri kisa cha mwanamke huyu, kikadhihiri wazi mbele ya watu tangu ambapo ilipotokea jua la siku ya tarehe 10 mfungone, Karbala ilipokuwa imeenea damu za nyumba ya Mtume na ahli baiti za Mtume. Matokeo ya vitisho haya yalipotokea, giza hili lililotokea, hapa ndiyo ilianza tarikhi ya mwanamke huyu, mwanamke mkubwa, tarikhi ya kuonesha ushujaa wake na ubingwa wake. Mababaiko ya mambo ya babaiko yaliyotokea ya kuonesha utungu, hapa ndiyo yalikuwa mwanamke huyu akajisajilia nafsi yake kuusajilia ulimwengu na binadamu tarikhi ya utendakazi wake na ushujaa wake na kuitolea kwake. Hakika alitikisa kwa hutuba zake kumtikisa utawala wa Yazid. Alitikisa hali za wale matwahuti wakati ule, akaweza kuwaharibu watu, fikra walionazo, mawazo waliokuwa nayo, kuwachefua. Akadhoofisha utawala kwa wakati mchache sana kwa hutuba zake. Aliweza kupambana na dhalim na dhulma ndani ya nyumba yao. Hutuba ambazo alozitoa Barabarani, khutba alizitoa Kufa, khutba alizitoa Sham, mimbar iliyopandwa na Imamu Zainul Abidin na Imamu Sajjad, zote hizi zalikuwa zimeweka wazi kwamba yanayoendelea ni kwamba walikuwa yataka kuarifishwa watu kwamba Imamu Husaini ni mtu ametoka kwenye twaa ya utawala ulioko wa utawala, ametoka kwenye utawala, twaa ya utawala, na ametoka kwenye twaa ya khalifa wa Mtume. Hizo ndio ilikuwa fikra zimeenezwa kwa watu. Khutba za mwanamke huyu, khutba ya Imamu Sajjad aloitoa kwenye mimbar ya msikitini, hakika iliangusha mipango yao na kuwafedhehi, kwani Imam Hussein katika thaura yake hii aupa umma darasa vipi watu watapigana jihadi katika kupambana na matatizo yao na kupambana na wale madikteta wao na madhalimu wao, pamoja na wakiwa wao ni watu wachache na utawala wanaopambana nao una nguvu na haujali kufanya lolote. Kama mnavyojua kwamba katika asri hii ya zama za Imamu Hussein alayhi salam, ziumbe bora katika ziumbe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, barobaro bora katika barobaro wa Banu Hashim, swahaba bora walistashhadi katika matokeo haya, walistashhadi katika zita za Karbala. Na wakati Yazid alipokuwa atoa zilma zake za kuonesha kibri na kutojali na madharau, amwambia Zainab, kaifa raaiti sanaa Allahi bi akhiki al-Husayn, umeonaje utendakazi wa Mungu kwa ndugu yako? Amwambia, alimwapia kwa Mwenyezi Mungu, mara aina illa jamila, tunayoyashuhudia na kuyaona ni mazuri, kwa sababu auliya illah bao waona watu kustashhad katika ndia ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, katika kutetea ya Mungu ni kufaulu, hakuna kufaulu zaidi ya huko. Kwa hivyo amwambia mara aina illa jamila. Kustashhad kwa Imam Hussein, mwanamke kama huyu, baada kustashhadi Imam Hussein na idadi ya watu katika nyumba ya Mtume na ansari zao, ilibokia sasa yalikuwa majukumu ya kufikisha ujumbe wa zile damu za mashahidi waliokufa Karbala na kuarifishwa watu sunna al-khalida iliyosimamishwa na vita hivi, iliyosimamishwa na sunna na vita hivi, kuonesha ushindi wa damu kushinda upanga. Hapa ndipo lalianza kutekelezeka dori la Zainab alayhi salam, umuhimu wake katika historia. Kwa hivyo hakukasir kila fursa aloipata, kila nafasi aloipata, si Kufa, si katika majlisi ya Yazid, si msikiti wa Sham au Madina, sehemu zote hizi alikuwa na dori aloliteza lalikatezeka, kufedhehi uso wa mtu huyu khabith na kuwafahamisha watu hakika yaliyotokea Karbala na kuwachemsha watu dhidi ya Yazid.
Alikuwa Zainab na Imamu Sajjad wao ndikuwa tayari wakamilisha ile juhudi iliyofanywa na mabingwa hawa waliouawa katika Karbala, na tadhhiya zao kuitolea kwa muhanga zalikuwa zakamilishwa na watu wawili hawa malengo ya zita hizi. Khutba zao zaliathiri kwa ukubwa katika kuibakisha mwamko wa Imam Husaini na thaura ya Imam Husaini, ikawa ni yenye kubakia katika historia. Aliingia Kufa katika nyumba ya utawala na akiwa ana ardhalu thiyabiha, wale wenye kumwaona watu wenye kuwa ni watu wasikitika kuona zile nguo walokuwa wavee. Akasimama ule msimamo wake walikuwa wajulikana kwenye historia, hakuonekana mdhaifu, hakuonekana mnyonge, basi na kujali kumjali yoyote. Zilio za watoto wadogo kwa kukosa wazee wao, zilio za wanawake kukosa waume wao, ziwiliwili bila zitwa zalokuwa zimetatawanyika kwenye uwanda wa Karbala, zikiwa zimekatwa katwa, mwili bila mikono, alouawa kwa kukatwa kishogoni, barobaro walouawa kabla hata hawayabalighi. Haya ni mambo aliyoyashuhudia zaidi kwa macho yake Zainab. Ni msiba ambao aliyaona kwa macho yake yakifanyika mbele ya macho yake. Watu wema walokuwa watu bora mbele zake wauawa mbele ya macho yake. Nduze, zijana zake, zijana na nduze, ansari zao. Lakini aonekana amesimama msimamo ambao kwamba ghairu mubala, msimamo wa kutojali chochote mbele ya utawala, bila ya kumjali ule mfalme mtawala, bila ya kuhofu lolote katika majilisi yale. Kwa hivyo alipokuwa amuuliza kwa madharau yale alikuwa akimuuliza, na yeye alikuwa hamjibu kitu wakati huu. Walipotiwa wanawake kama hawa pamoja na vijana zao kwenye majlis ya Ibn Ziyad, alizunguka Ibn Ziyad kumzungukia mwanamke aliyokuwa katika ile palace, katika wao alikuwa ukitizie, akimuuliza ni nani yule. Alikuwa ati auliza kuhusu Zainab, yule kwamba ni Zainab binti Fatima. Akamkabili akamwambia, alhamdulillahi alladhi fadahakum wa qatalakum wa akdhaba uhduthatakum. Na muhimidi Mwenyezi Mungu Yazidi huyo alowafedhehi nyinyi na akawaua nyinyi, na Mungu ameonesha wazi urongo wa uzushi wenu. Zainab akamwambia kwa utulivu na kwa kukita bila ya hofu wala kujali, alhamdulillahi alladhi akramana binabiyihi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Na muhimidi Mwenyezi Mungu ambaye alotukurimu sisi kwa mtumi wake, wa taharana min ar-rijsi tathira. Allahumma salli ala Muhammad. Na muhimidi Mwenyezi Mungu alotutahirisha sisi na uchafu, sampuli wote wa uchafu, tukawa ni wenye kutahirika. Yaftahu Allahu al-fasiq wa yakdhibu al-fajir wa huwa ghairuna ya adu Allah. Fasiki hufedheheka, yaftadhah al-fasiq ndiye mwenye kufedheheka, fasiki ndiye mwenye kufedheheka na kunena urongo ule ambao yeye ni muovu, hajali kitu. Nayo sifa hizo ni wasokuwa sisi, si sisi, adui ya Mungu. Ibn Ziyad akamwambia, kaifa raaita sana Allahi bi akhika wa ahli baitik, bi akhiki wa ahli baitik, umeonaje utendakazi wa Mwenyezi Mungu alotenda kwa ndugu yako na kwa watu wa nyumba yako?
Akamwambia, ma raaitu illa khaira haulai qaumun kataba Allahu alaihimul qatl fabarazu ila mawajihim, hawa ni watu Mwenyezi Mungu amefaradhia wao mauti, kwa hivyo wamekwenda kwenye malazi yao. Fasayajma'u Allahu bainaka wa bainahum, Mungu atakukusanya baina wewe na wao, mbele yake mtakwenda kuhukumiwa. Hivi ndivyo alivyokuwa Zainab na ujasiri wake mbele ya Ibn Ziyad. Na kwa Yazidi alikuwa ni ajra, ujasiri wake ulikuwa ni mkubwa zaidi mbele ya Taghia Yazid bin Muawiya. Wakati walipotukuliwa mateka kupekwa Sham, khutba yake ya Kufa, kuwazungumzia watu wa Kufa kabla ya kuwazungumzia watu wa kwenda kuzungumza Sham, kuzungumza kwa Yazid, ana maneno aliyateua kuwazungumzia watu wa Sham, akiwalingania kwa maneno ambayo kwamba wataka wafanye thaura, wafanye mapinduzi kwa kufanyia utawala Baba Umayya. Na kila ule aloshiriki kwenye thaura ile dhidi yao na akaipaka damu zao kwamba wote hawa wafanyiwe thaura, alisimama mbele ya watu wa Kufa akawaambia, ya ahla al-Kufa, hal fikum illa salaf au salf, kwenu kuna watu walioko isipokuwa ni majidai mengi tu na kujigamba kwingi tu. Wal ajab, na yaona kaonao kwenu ya kustajabisha. Washanaf, na yaonekana kwenu ni ya kukasirisha. Ala bisa ma qaddamat lakum anfusukum, uovu uloe ni yale yaliyotanguliza nafsi zenu. Nafsi zenu mlioyatanguliza kuyafanya ni maovu hadi ya mwisho. An sakhita Allahu alaikum, Mwenyezi Mungu amewakasirikia yuleni. Wa fil adhabi antum, utakuwa katika moto. Faqad bulitum wa munitum bishanariha, hakika mumefanyiwa mtihani na kuombwa na maovu yake, upeo wa uovu. Walam tarhadhuha, wala hamkuweza kuiosha aibu hii, wala hamkuweza kuiondosha aibu hii mloifanya. Wa anna tarhadhuna, vipi mtaweza kuiosha aibu hii? Vipi mtaweza kuiondosha aibu mloifanya? Katla salili khatamin nubuwa, kuuawa kijana cha mtumi wenu wa mwisho. Wa sayyidu shababi ahli aljanna, ambao kwamba ni barobaro katika wale mabarobaro, ndiye bwana wa barobaro katika mabarobaro wa peponi. Mpaka akaendelea kunena, laqad ji'tum shay'an, mumefanya yambo, takadu samawati yatafattarna minhu, mbingu zimekurubia kupasuka kutokana na yambo mlolifanya. Watanshaqu al-ardu, na ardhi imekurubia kupasuka kwa mambo mloyafanya. Watakhiru aljibal, na majabali kupasuka. Afaajibtum an lan tumtiru samau daman, maona ni ajabu ikiwa mbingu hazikunyesha damu. Wala adhabu al-akhirati akhza, lakini adhabu ya akhira ni yenye hizaya zaidi, ni yenye hizaya zaidi. Hapa mpokezi wa maneno haya asema, faraaitu nnasa hiyara, naliwaona watu kwa maneno haya wamedangana, wametoshea, wamekosa la kunena. Qad raddu aydiyahum ila afwahi, wametukua mikono yao wameweka kwenye mikono yao, wamedangana, mambo yamewapata. Asema sikuona la kuona, kiangalia huku huona ni watu wazima hulia, kiangalia huku huona wanawake upiga mayowe zilio, kiangalia huku waona barobaro kama wamezokosa akili kwa mayowe na zilio. Haya, hii ni khutba aloitoa kwa watu wa Kufa. Khutba Aloizungumza mbele ya Taghia Yazid, ambapo kwamba haikuonekana katika tarikhi mfano wake. Khutba ambayo ndani yake imetangamana kuonesha ruhu tahaddi, changamoto, kupambana na utawala, pamoja na kwamba misiba yote ilompata, pamoja na yote yalompata, ni mwanamke alofuliwa na wane, alouliwa wane, alouliwa nduze, alouliwa wana wanduze, na akawa khutba anaitoa ni khutba ambayo ya mchallenge mtu kama huyu, na akimtemegea Mwenyezi Mungu bila ya kujali. Hakuna mfano wake alioitoa khutba kama hii mbele ya taghia kama huyu, ambao alikuwa ni dikteta wa zama zake kama anavyojulikana katika tarikhi. Huwezi kupata watu kwamba kuna mtu alioweza kusimama mbele ya mtu taghia, mtu mtawala, dikteta, mgandamizi, hajali, kuweza kuzungumza maneno haya mbele ya mtawala kama yule. Mwanamke ambao kwamba ametukuliwa kama teka, amebabaishwa na yale yaliyompata, yani yamepandana ya maudhiko na misiba, ameuliwa mbele zake watu ambao kwamba ni aazi kwake, watu watukufu, watu bora mbele yake, mbele ya mkusanyiko wa watu tungu mzima, na huku akiwa ametishiwa kuuawa taimu yoyote. Pamoja na hayo akawa atoa zitu za kumpinga Yazid. Pambizoni mwake ikiwa kuna watu ambao kwamba ni watu bora katika watu wa Kufa, watukufu wake na wakubwa wa dola, mbele ya mkusanyiko mkubwa akanena, na huku akiwa kuna mazungumzo mengi aliyozungumza, ana mukadima mrefu aliotoa. Kisa baada ya mukadima huu balokuwa ni kama kimondo kwa Yazid, ile furaha alokuwa nayo yalichefuka ikawa si furaha tena. Baada ya hapo akamwambia, amina al-adli ya ibn tulaqa, ibn tulaqa. Katika historia ya Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kufutahi Maka, ikiwa huyu babake babu yake wote ni mushrikina, wako kwenye zita kumpiga zita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameingia kufutahi Maka, hawa ni mushrikina. Kwa hivyo hawa walikuwa ni kama mateka mbele ya Waislamu, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rehma, urahimu alionao, yani akawa ni mwenye kuwasamehe, na wao wakiuliza, akiwauliza mwaona nitawafanya nini, kwa sababu wamefanya maovu mengi. Baada ya Mtume kugura pia hawakumuata, wamemtimba waona wakishirikiana na wengine walokuweko nde, mpaka mwisho wakashindwa. Kwa hivyo Maka ikaingia katika mikono ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hapa balikuwa ni kama mateka. Kwa hivyo aliwaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendani mko huru. Kwa hivyo yabna tulaqa, huyu ni kijana cha hao ambao walikuwa Maka yafutahiwa, wao ni mushrikina. Je, ni uadilifu yabna min adli hapa si kwa maana uadilifu, maana ni sawa uloyafanya. Takhdiruka banatuka wa nisauk, umeweka kwenye sitara zijana zako, umeweka kwenye sitara wake zako, umeweka kwenye sitara wayakazi wako. Wasaukuka banati rasulillahi kalusara, huku wewe wawaongoza banati za mtumi mateka, bakikodolewa mato na watu. Kad hatakta suturahunna, umevunda sitara yao, hifadhi yao. Wa ashalta aswatahunna, ukawa hujali kuzisikiza sauti zao watu wakizisikia za malalamiko na kulia. Tajri bihinna alabair, wakitembezwa na ngamia. Watahdu bihinna alaadi, wakikodolewa mato na watu ambao kwamba ni mahazimu zao.
Min baladin ila baladi, kutoka muhi huu kwenda katika muhi huu. La yuraqibna wala yuwin, hakuna wenye kuwahifadhi wao, hakuna ambao kwamba wenye kuwasitiri wao. Yatashawafuhunna alqaribu, huwakodolea mato walo karibu na mbali. Wala taridanna ala Allahi washika mawridahum, utakuya mbele ya Mwenyezi Mungu, utakwenda kupigishwa makoti mbele ya Mwenyezi Mungu, tena si mbali, ni karibu. Wakati huo tawaddu law kunta abkam a'ma, amwambia wakati huo utatamani kwamba wewe hapa walikuwa ni bubwi, walikuwa ni tongo, huna mato wala huna masikio. Mpaka akamwambia wasataalamu anta, na wewe utayua. Waman bawaaka, na ule alokutayarishia haya. Wamakkanaka an riqabil mu'minina, na ule alokuwezesha akakufanya wewe uwe shingo za waumini ziko chini yako. Idha kana alhakamu rabbuna, atakapo hapo mbele ya Mwenyezi Mungu atapokuwa yeye ni hakimu, ni yeye ndiye hakimu wetu. Wal khasamu jadduna, na mwenye kuteta na nyinyi awe ni mtumi, ni babu yetu mtumi. Wajawarihuka shahidatun alaika, na ziungo zako zikushuhudilia uliyofanya. Ayuna sharru makana wa wakati huo, sababu mahala mpabili, mpepo au moto, ni upi katika sisi, baina sisi na nyinyi, atakaokuwa mahala dhaifu, mahala duni, wa adhafu junda, na atakuwa ni mtu mnyonge, hana mwenye kumtetea. Yazid, maneno haya yalimtikisa, ukatikisa utawala wake, akawa hana kitu cha kufanya chochote isipokuwa hiki kipote ni kukitoa katika ile nyumba yake. Zainab ni ramza lishajaa, kuonesha ushujaa wake aliokuwa nao. Ndugu zangu, tasawwar haya yalofanyika, uyasome, uyatasawar kwamba yale yafanyika mbele yako na wale ni watu wako wafanyiwa yale, kisa utakuwa vipi wewe? Tanhar, huwezi kubakia, huwezi hata kuzungumza huwezi. Lakini hu mwanamke ni mwanamke wa ajabu, na hakutulia, hakupumzika mpaka ameweza kwa juhudi yake kuibakisha thaura ya Imam Hussein ikaendelea na haitosimama maadamu maisha yakaliko, na thaura ya Imam Hussein itaendelea. Ilikuwa lengo la thaura kwanza ni tahtimi sulta, kuangusha utawala, kwa sababu kuangusha utawala ndio yawakilisha, ndio asili ya huria, kwa sababu ya baki yao yote malengo yatakikanayo bila kuna utawala wa sawasawa hayawezi kupatikana. Madamu utawala uko ni huu huu usiofaa, ambao kwamba ndio huo hukumu na kutawala, kwa hivyo hakuna islahi itakayopatikana ndani ya umma. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima utawala wangushwe ndio ipatikane islah. Na Mtume sala salam atuambia, idha saluha alhakim saluhat arraiya wa idha fasada alhakim fasadat arraiya. Hakimu akisilihi, akitengea, na raia hutengea. Hakimu akiharibika, akiwa mharibifu, na raia huharibika. Kwa nini? Sababu lianna nnasa ala dini mulukihim ghaliba, aghlab watu huwa wako katika taa ya watawala wao. Kwa hivyo imamu kwa ajili aweze kuleta islahi kwa umma ndani, ni lazima kung'oa utawala huu Bani Umayya uweze kuondoka asili yake. Lakini vipi utaondoka? Kwa thaura, kutoka kwenye nidhamu ya utawala, kwa sababu umma ushazoea utawala. Umekuya kwa utawala wa Muawiya kwa nyaka aloishi, sasa amekuya Yazid. Kwa hivyo watu washazoea. Vipi utasimama kusimamisha thaura? Utaonekana kama wewe wataka kuharibu nidhamu, wataka kuleta fujo, wataka.
Mengi yatakuwa yakizungumzwa. Utawala ulioko walikuwa kama waonekana ndio utawala thabiti, hauwezekani kuondoka. Kwa hivyo ndio Imam Hussein kama lazima katika thaura yake hii ajitolee muhanga kwa hali ya ukubwa, yeye na watu wake wote, ahli beiti zake wote. Kwa hivyo ni tadhhiya ambayo kwamba haina mfano wake katika taarikhi ya kibinadamu, ya khalfiana na thaura zote zalopatikana katika dunia hii, kwa sababu thaura yake yalisimama min ajli al-insan kakulli, kwa ajili ya wanadamu wote. Ikiwa ni thaura kwa ajili ya wanadamu wote, kwa hivyo thaura Imam Hussein ya wahusu wa binadamu wote katika kila zama na kila mahala. Kwa hivyo ndio kaona thaura yake imeweza kukaa kwenye nyoyo za binadamu kama namna ziliweza kutawala katika ulimwengu yeo. Vipi aliweza thaura yake kukomboka ikawa imeepukana na kitu kinachoita anania? Thaura yake haikuwa na asili ya anania, ya ubinafsi, haikuwa na kitu ubaguzi wa rangi, hakukuwa na katika thaura yake masala ya ukabila. Thaura yake ilikuwa ni thaura insania bidarajati alula, daraja ya kwanza. Kwa hivyo tutampata kila mtu ambao amekuwa yeye ni mahrum, amekosesha haki, amenyanyaswa, amedhulumiwa, mustadhaf, amefanywa mnyonge. Utawaona wote hawa wanasibika na thaura hii, awe karibu awe mbali, sawa awe ni mtu aishi Europa au Amerika au Asia au Afrika, Muislamu kwa si Muislamu. Ni thaura ambayo kwamba ya kupambana na ubinafsi, ni thaura iliyokuwa ya kusudia kupatikana adala dhidi ya dhulma, ni thaura ambayo kwamba yapigania huria, kutokuwa chini ya mtu na utumwa kwa mtumwa wa mtu. Kwa hivyo ilikuwa ni sahali umma kuanguka ndani ya utawala usorahamu, usosikitikia kama utawala wa Yazidi na mfano wake, kwa sababu umma uliweza kufahamishwa dini mafhumu ya makosa. Kwa hivyo yahitajia islahi pande zote, islahi dakhili moya ikiwa ni mafhumi haya yalivyofahamishwa Uislamu kimakosa, watu wakaufahamu Uislamu kimakosa. Kwa hivyo ilikuwa hakuna budi na thaura ya ndani kupambana na nafsi za watu na kudhamini kusia tena utawala ambao ni fasida kusimama kuwa mwenye kutawala watu. Islah, hakuna budi kung'oa ufisadi kwa aina zote. Kwa hivyo Imam Hussein alitumia juhudi yake kwa ajili ya kuhakikisha malengo haya, na akawahimiza umma kufanya thaura wakati wakiwa kuna machafu haya, na kutaka hukuki ambao ni mashrui zao, kutonyamaa, kutomnyamalia dhalim akidhulumu. Lakini malengo ya thaura yalitahaqaq. Vipi yalitahaqaq? Na Hussein ameuawa, ahli baiti zake wameuawa, ansari zake wameuawa. Hapa ndio tutaliona lidori la Zainab kwamba hii thaura Imam Hussein ilikuwa ni thaura mukaddasa. Kwa hivyo yeye ndiye mwenye kuionyesha iweze kuonekana kwa ilikuwa ni mukaddasa, lakini yalikuwa ikionekana picha nyingine. Sasa yeye ndiye aionyesha hakika yake ilivyo baada ya kustishhadi Imam Hussein na watu wake. Kwa hivyo alisimama Zainab kwa dori lake kuhakikisha malengo haya. Lau si yeye, thaura ya Imam Hussein yangalizikwa pamoja na yeye kule kule Karbala. Asema mmoja katika Wakristo kwenye kitabu kinachoitwa Thauratul Hussein fil Fikri al-Masihi, asema idha qila inna al-islama baduhu Muhammadi wa baqa'uhu Husaini, kukizungumzwa kuwa Uislamu chanzo chake ni Muhammad na kubakia kwake ni Hussein.
Pia falajdaru an naqul aidan anna thawrat al-Husayn baduha Husaini wastimraruha Zainabi. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Asema ni muhimu tunene vile vile kwamba thaura ya Hussein chanzo chake ni Hussein, mwanzo wake ni Hussein, lakini kuendelea kwa thaura hii na kubakia ni Zainab. Lau si Zainab, yeye alikuwa ndio ametukua ile nafasi ya i'lam media kuitangaza thaura hakika yake ilivyo, kinyume cha alikuwa ikizungumzwa na utawala. Kwa hivyo yeye langalipotea thaura Imam Hussein baina kusbani Karbala, kwenye ile milima ya Karbala thaura ingelizikwa hapo nayo. Wa tahta ta'timi daula, na tini ya tadhlil, daula yalikuwa ikipoteza lengo la thaura, bakawa wao wamuonesha Hussein ni nani, wale mateka ni watu gani, kama tutakavyoona. Kwa hivyo daula Amawia media yao habari walokuwa wakizitangaza na wale ni utawala kwamba Imamu Husaini ni khariji, ametoka kwenye taa ya utawala, na akisawirisha wale wanawake mateka kwamba ni watu hawako kwenye mila ya Uislamu kamwe. Hii ndio picha yalikuwa yakipoa watu, na ndio kwa picha walikuwa wayo hao, hususan watu wa Kufa wote walikuwa na yayua haya. Walinasibishwa ni watu kutoka Turki na Dailam, si Waislamu kama. Kwa hivyo ile tadhlil ya ilam, media ina dori kubwa. Bebe angalia serikali ikiwataka kuipoteza ishu na kusimamisha ishu, hutumia zombo za habari, zombo zote zikatumiwa. Kwa hivyo itapoteza kwenye rayul am ile isiyotakikana iondoke, isimame itakikanayo. Hii ndio dola ilivyo. Kwa hivyo na wao walikuwa na zombo zao za kutangazia wakati huo. Kwa hivyo dori la Zainab lilikuwa gumu kwa sababu wapambana na utawala katika kuzirudi zile iftiraat, uzuzi walokuwa ukizuliwa wa urongo. Akatukua majukumu haya kwa hali ya juu, akaweza kuzifedhehi nyuso za hawa na akaweza kuionyesha haki ilivyo. Aliweza kutekeleza dori lake la i'lam kwa kihakika kisawa sawa lilivyo. Kwa hivyo pamoja na kwamba yale mambo ambayo kwamba aliyoyatukua zaidi ya Zainab yalikuwa ni mambo magumu kuyatekeleza hata kwa wanaume, lakini yeye aliweza kuyatekeleza. Utawala huu kama tunavyojua katika historia, hakuna mtu yoyote alikuwa akiweza kusubutu kuharikisha mdomo wake kutamka lolote kabla ya thaura. Alikuwa hakuna mtu asubutuo. Daula ya Banu Umayya yalikuwa imezungukwa na vitisho, ina utakatifu wa kidini kwa nguo ya kidini ya udanganyifu na kutumiwa hadithi muzawara, hadithi za urongo, kuonesha kwamba dola utawala ule utiiwe kwa sababu ni amri ya mtumi. Hizi zote zilikuwa ni ahadithi za kuzuliwa kwa manufaa ya wale watawala, waendelee na machafu yao na wasifanyiwe thaura. Ilikuwa mujarradi wa mtu kutaya vibaya, kuitaya dola kwa vibaya, huzingatiwa hoyo ametoka kwenye dini na astahiki hoyo idam, kuuawa. Lakini baada ya kuuawa Imam Hussein, damu yake iliyotahara na dori la Zainab na Imamu Sajjad, baada ya kuuawa Imam Hussein na halibaiti zake na ansari zake, zaliweza kuvumbwa hizi. Hii kadasa muzayyafa kwamba dola haifai kuguswa, ni dola Islamia, yaliweza kuvundwa zitu hizi baada ya thaura Imam Hussein, kuonesha ni udanganyifu.
Na kwa katika kufuatia mipambano ya maneno ambayo kwamba yalotokea baina ya Zainab na Taghut Ibn Ziyad na Taghut Yazid, katika kupambana maneno yake na Yazid, mmoja katika walokuwa hadhir yalipokuwa amnasibisha Imam Husaini kuwa ni mrongo, kijana cha mrongo, alimwambia mmoja, aliinuka akamwambia, ya Yazid, ataktulu itrata nabiyika wa tusbi dhurriyatahu, baua kizazi cha mtumi wako kisa na kuwateka dhuria zake. Kisa wewe nina maneno haya. Na haya yalitokea Kufa vile vile, wakati alipopanda Ibn Ziyad katika mimbar baada ya kufikia kichwa cha Imam Hussein Kufa, kwa sababu yeye alikuwa aona kwamba kuuawa kwa Hussein ni nasri ya Mungu, wao wamepata, Mungu amewapa ushindi. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakiwaambia watu kwa Mungu amedhihirisha ukweli wao na urongo wa Imam Hussein, kwamba Mungu amedhihirisha haki na watu wa haki, kwamba Yazidi ni amiri almu'minina. Akamnasibisha Imam Hussein kwamba ni mrongo na babake ni mrongo na wafuasi wake ni warongo. Hapa aliinuka mmoja katika watu walikuwa wakitizie, aitwa Abdullah ibn Afif al-Azdi, akamwambia, yabna Marjana, innal kadhab anta wa abuka wa man istamalaka wa abuhu ya adu Allah. Mrongo ni wewe na babako na yule alokuweka hapo na babake, e adui ya Mungu. Ataktuluna abnaa nabiyin, maua vijana za mitumi, watatakallamuna bikalami siddiqin, na huku mkijifanya ni wakweli, mkizungumza maneno ya wakweli. Au tatakallamu alkalama ala manabiri almuslimina, katika kauli nyingine mazungumza maneno hayo kwenye mimbari ya Waislamu. Kwa hivyo ufahamu ukaanza kusambaa kwa umma kwenye ile palace Ibn Ziyad, kwenye ile palace ya Yazid, kwalianda tayari ittirab, hali ilibadilika ya watu kama zile zilio malokuwa tulizoeleza, ikaanza kusambaa ufahamu kwa umma, hakika ikaanza kudhihiri mpaka akaweza kudhihiri kuweza kulima kuzungumza kilima cha haki mbele ya mtawala Jair, ambao haya yalikuwa hakuna subutuo. Haya yalisubutika kufanywa baada ya hizi hutuba zilizotolewa na Zainab na Imam Sajjad. Akaanza kuhisi na kufahamu udharura wa kufanya thaura, kuifanyia utawala wa Bani Umayya uliokuwa fasid. Thaura kama hii iliweza kutoa kuweta thaurat mutaaddida, ulipasua barabara iliyokuwa ngumu, barabara iliyokuwa na utisho, ikaweza kuvunda lile boma la ukuta wa bloki, ukaweza kuvunda hizi, ukaondosha zile tabrirat, zile nyudhuru za urongo ambazo kwamba zalokuwa zikitolewa zisokuwa na misingi na kunyenyekea na kuwa na hofu, zitu hizi zikaweza kuondoka baada ya khutba za Zainab alayhi salam na Imamu Zainul Abidin. Assalamu alayki ya binta Muhammad al-Mustafa. Assalamu alayki ya binta sahib al-khuluq al-azim wal ayati wal-dhikr al-hakim. Assalamu alayki ya binta sahib al-maqam al-mahmud wal hawd al-mawrud واللواء الموهود. السلام عليك يا ابنة صفوة الأنبياء، السلام عليك يا بنت خليفة رسول الله، السلام عليك يا بنت النبأ العظيم على اليقين، السلام عليك يا أخت ولي الله المعظم، السلام عليك يا عمة ولي الله المكرم، السلام عليك يا بنت علي المرتضى، السلام عليك يا بنت فاطمة الزهراء، السلام عليك يا بنت خديجة الكبرى، السلام عليك وعلى جدك المختار، والسلام عليك وعلى أبيك حيدر الكرار، السلام عليك يا أم المصائب زينب ورحمة الله وبركاته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.